Asalamu alaikum studio, swali langu linahusu msikiti wa Aqsa ulijengwa karne gani, na kama ulijengwa na nabii ni nabii gani? Pia huu msikiti upo nchi gani, na kwa nini Waisraeli waliuzuia labda waliwazuia Waislamu wasiswali? Pia kwa nini uwe kibla cha kwanza? Naitwa Salumu, nipo Kisutu B, Mtwara.
Maswali mengi eh?
Huu ni msikiti ambao unapatikana Palestina, eneo ambalo sasa ni liko katika Israeli, na ni msikiti wa zamani ulijengwa na Nabii Suleiman. Kwa sababu hii Baitul Muqaddas pia inarejewa kama Masjid al-Aqsa, kwa maana ya inaposema min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, maana Mtume sasa kutoka Madina akaenda Baitul Muqaddas, lakini ile Baitul Muqaddas imetajwa kama Masjid al-Aqsa, na wengi huko Afrika Mashariki wanapotaja Masjid al-Aqsa wanairejea hiyo ya Baitul Muqaddas, hawamaanishi ile msikiti wa Uthman.
Ndio.
Kwa hiyo kwa historia,
Msikiti Masjid Aqsa kwa jina la msikiti Aqsa umejengwa baada.
kwa jina la msikiti ndio ulijengwa baadaye, wakati huu haupo. Sasa hawa wanaulizia ni ule unaotajwa ndani ya Qur'an tukufu ambao ilikuwa ni hekalu lilijengwa na Suleiman, na baadaye ile sehemu ilitekwa pia, ilikuwa chini ya Waislamu.
Ndio.
Hata walikuwa wanatumia wenyewe Mayahudi, na hata historia anasema Saidina Umar wakati fulani alikwenda kutembelea kule akagoma kuswali mna, akasema mimi nikiswali humu nyie Waislamu wanaweza kukunyang'anyeni huu msikiti, wakasema ni wa kwao na kadhalika. Kwa hiyo unaokataliwa, wanaozuilia kwa sababu wao ni kama sehemu yao ya historia na ni milki, ni sehemu ya utalii, watu wanakwenda pale. Kwa hiyo ni fedha pia, ni mapato. Kwa hiyo ukiwaachia Wapalestina wao watapata mapato zaidi. Kwa hiyo ni mambo hayo ya kisiasa yameingia katika hiyo jambo.
Naam, na anasema kwa nini ilikuwa kibla ya kwanza?
Ile ilikuwa kibla ya kwanza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa kibla alikuwa akifuata kibla ya Waisraeli, ya Wayahudi, na Wayahudi kibla yao ndio hiyo. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote la kisheria Mtume hajapewa alikuwa akifuata jambo la Wayahudi. Ndio maana hata adhabu ya mzinifu alikuwa anashauri ile ya Kiyahudi, na kibla alishauri mpaka alipokuja kuambiwa sasa aelekee Masjidil Haram, hapo ndio akaiacha kibla hiyo.
Naam, na upo nchi gani?
Palestina ambayo.
Palestina.